Later.
Yo, muraho. Halo.
Karibu.
Murakoze.
Karibu kiti.
Asante kweli.
Hmm?
Habari yako mwene wa?
Mwene wa ndo nini sasa?
Mwene wa ndugu yangu, uraho ndugu yangu.
Sasa unashindwa kuzungumza ndugu yangu mpaka uzungumze mwene wa tena?
Unajua mimi nimezoea hivyo. Nimezoea hivyo mwene wa.
Sawa. Nikusaidieje? Una shida gani?
Sasa mwene wa
Mm.
mimi nitafuta kazi kweli.
Kazi.
Mm.
Maana hiyo umezunguka kote huko. Hapa aliyekuelekeza kwamba kuna kazi nani?
Yaani nimezunguka wewe kwenye kuzunguka nimejikuta nimeshafika hapa.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kazi kaliho nisaidie.
Zungumza basi Kiswahili tuelewane.
Nasema kama kuna kazi nisaidie sababu nimezunguka toka jana na
Mm. Unaitwa nani?
Omuhira.
Wo?
Omuhira.
Wo Muhira.
Eh.
Ah. Sawa.
Nimezunguka wewe. Mungu. Kweli maana imani naje nimefika hapa.
Nimekwambia uongee
Ni Mwenyezi Mungu amesaidia nimefika hapa.
hapa.
Eh.
Ehe. Unatokea wapi?
Mimi
Mm. We nyumbani kwenu ni mzaliwa wapi? Mm? Umefikaje hapa?
mimi kweli ni mzaliwa wa Ngara.
Yesu! Mzaliwa?
Wa Ngara.
Ngara.
Mm.
Wewe kabisa ni mtu yani muhangaza.
Eh.
Mwangaza.
Kwa kweli kabisa muhangaza.
Jesus is Lord.
Unajua?
Mwangaza.
Eh.
Kabisa uji.
Kabisa original kabisa.
Kama kweli umetoka Ngara.
Mm.
Niambie ukweli.
Kabisa. Kwa sino nchi zugana kwa sasa ni Ngara kabisa.
Lamba mchanga hapa kama wewe ni Wangara.
Kabisa.
God have mercy upon us.
Wewe ni Wangara?
Ngara kabisa kweli kabisa Ngara. Ndirahiye kabisa, ndirahiye ni Ngara kabisa wacu.
Kama kweli wewe ni Wangara, usikudanganye.
Mm.
Yaani kabla hata bosi sijampigia simu.
Asante kweli, asante kweli.
Sikiliza kwanza. Kama kweli bosi sijampigia simu akaja hapa.
Eh.
Yaani bora utimke mapema. Yaani kama kweli ni Wangara wewe, huna kazi.
Kubera iki kandi?
Nimekwambia ongea Kiswahili.
Kwa nini?
Yaani kama wewe ni Wangara hamna kazi.
Kwa nini sasa?
Juzi hapa nilikuwa na mwenzangu hapa. Hapa. Tulikuwa wawili hapa.
Mm.
Ndio maana ukanikuta peke yangu.
Mm.
Tulikuwa wawili hapa.
Mm.
Yule jamaa alikuwa ni mtu si wa wapi, ilikuwa sio Ngara, yani wa huku huku, yani si umeelewa, si wapi wapi huku.
Mm. Mkayanga.
Si hata sijui mimi, hata sijui.
Musagamba. Kasulu.
Unasikia? Kwa hiyo baada ya kufika hapa sawa, alikuja kama wewe. Kilichotokea, unaiona kabati hii?
Hiyo kabati.
Hii kabati ni mpya hii.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Kulikuwa na kabati kubwa hiyo, sijui kabati aliibebaje. Kwa maana hiyo tulikuwa Bwana, mimi sikuelewi.
Yarayikoreye ku mutwe.
Kwa maana hiyo tulikuwa
Alibeba ku mutwe kabisa akaipeleka.
Mimi sijui alibebaje. Sawa? Kwa maana hiyo tulikuwa tunapeana shift kwa sababu tulikuwa na kazi ya kutosha hapa.
Nilikuwa napeana
Shift, yani tulikuwa tunapeana zamu kwa zamu. Huyu anakuja asubuhi, sawa?
Ah. Mm.
Alafu huyu anakesha. Sasa huyo mimi kipindi hicho nakumbuka alikuwa zamu ya usiku.
Eh.
Alikuja jioni.
Mwijoro.
Jioni, joro ndo nini?
Ah.
Eh, alikuja jioni, sawa?
Mm.
Akakesha hapa.
Mm.
Kwa sio aliondoka usiku hiyo mpaka dakika hii ninavyokuambia tulipigwa rosi.
Mm.
Kama wewe umetoka Ngara hapa hauna kazi, bora kuondoka mapema ndugu yangu. Labda kwenye viwanda vingine huko, labda kama kuna viwanda vya mbao kule chini na
Mwene wa nashaba kazi kweli. Mwene wa. Mimi kabisa kia yani kabisa mimi
yani usharamba mchanga, ushasema wewe ni mtu wa Ngara, kwa hiyo hakuna kujitetea tena.
Mimi mwaminifu kweli, ni mwaminifu.
Uaminifu huo huyo, yani samaki mmoja akioza wote wanaoza. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukwambia hapa huna kazi.
Mbona Sababu nganyira sha kweli.
Sasa nikusamee, wewe ndio liba hapa.
Yesu! Kazi kweli.
Wewe ndio liba hapa. Wewe hapa ukuiba. Kwa hiyo sasa tuliwachukia sana watu kama nyie ambao mnatoka Ngara, tuliwachukia sana. Kwa hiyo ninachokwambia Sogea.
Sio kweli nganyire kweli nkora akazi kweli.
Sasa kazi wewe nishakwambia kwamba hapa watu walituibia, walitupigisha rusi sana.
Fanya kazi kweli kwa uaminifu kweli. Kabisa kwa moyo mmoja kweli kabisa.
Moyo mmoja na yule alikuwa anasema hivi.
Kabisa
Bwana si na nini mambo akawa na nini? Oya. Ngoja nikutafutie na nini. Wewe hivi uelewi au?
Jamani ngao.
Sio ujinga bwana. Ni vipi nyinyi? Unakuja kucheza kazi hapa? Ala. Ningekupasua mimi.